Baada ya kikao na askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki na viongozi waliomtembelea wa kidini kutoka mataifa ya Lebanon, Syria na Uingereza, leo hii wageni hawa walipata fursa ya kutembelea kanisa la ABC Ndulilia na kanisa la Jeshi la Wokovu la Kitooni kujionea maendeleo yaliyotokana na mradi wa uhamasishaji kanisa na jamii CCMP. Hapa wakikaribishwa kwa shangwe na vigelegele. Mmoja baada ya mwingine, viongozi na washirika wa kanisa la ABC wakielezea maisha yao yalivyobadilika baada ya kupokea mafunzo ya CCMP.
But when they were envisioned, they realized that the hands that were given by God, they have the ability to change their life. So she has avocados that are very old and so many in her shamba.
Kanisa hili pia likijengwa kutokana na uhamasishaji kwa jamii, ambapo waumini waliweza kupokea mafunzo haya ya CCMP na wakaungana pamoja ili kujenga kanisa hili.
The awakening that was brought by envisioning. So they did that work, started constructing, mobilized materials from among themselves, because there are rivers here where they are able to get sand. We have building stones next door, the other side. They have food in their homes. And so when they came to work, they could cook from that kitchen that you saw out there. And so they needed nothing from outside. And that is the work that they could not do before CCMP came.
Baadaye waliweza kufululiza moja kwa moja hadi katika kanisa la Jeshi la Wokovu la Kitooni, ambapo pia walijionea maendeleo yaliyoafikiwa katika kanisa hilo, washirika pia wakielezea manufaa waliyopata.
Because the CCMP has done us great. It has done us great. It has made us know you people. We have known you through CCMP. Suppose there were no CCMP in the church, my dear friends, we can never meet. I normally go for training of CCMP. This month of April, I'm going for a training about 1 month to learn about more about the CCMP. And it will continue until Jesus Christ comes, because it's a tool. It has really helped us, and these people have been inspired to learn more and practice church mobilization process.
We are doing a lot in this church. We are helping to do what we can.
Aidha, viongozi kutoka Syria na Lebanon wakihimiza kanisa kuendeleza na kazi ya Mwenyezi Mungu ipasavyo.
We are also happy to be here to learn from your experience.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.